Gibson Lugalaba Mwishengo ni wakili wa kujitegemea Mahakama Kuu na mahakama za chini zote. Kwenye shauri hili namwakilisha Mchungaji Benson Kitonka ambaye ni mleta maombi. Haya ni maombi madogo yanayotokana na kesi, I mean miscellaneous civil application tulioifaili Mahakama Kuu, tukiomba judicial review ya kuchallenge maelekezo ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana ya kumnyang'anya kanisa Mchungaji Benson Kitonka. Baada ya kufaili application tulipeleka chini ya hati ya dharura kwa sababu ikumbukwe mkuu wa wilaya alitoa maamuzi au maelekezo ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 akimtaka Mchungaji Benson Kitonka atoke kanisa la Bugando na washirika wake. Kwa hiyo tukapeleka maombi mahakamani kuchallenge maamuzi yale kwa sababu kuna kesi namba 33 ya mwaka 2023 ya Mahakama Kuu Mwanza mbele ya Jaji Kamana ambapo kanisa hilo linabishaniwa mahakamani pale. Tukamweleza mkuu wa wilaya kwa barua kwamba mkuu wa wilaya Nyamagana hauna mamlaka ya kujadili mambo yaliyoko mahakamani, subiri mahakama itoe maamuzi alafu utatoa directives. Ni makosa kisheria kujadili mambo yaliyoko mahakamani kwa mamlaka nyingine yote ile. Tukamweleza, tukamwandikia, lakini akakataa kusikiza maamuzi yetu, tukachallenge. Ndo akatoa maelekezo kwamba mkuu wa Mchungaji Benson Kitonka na washirika wake watoke kanisani na wapewe EAGT lile kanisa. Tukapeleka judicial review Mahakama Kuu mbele ya Jaji Kamana. Jaji Kamana akaelekeza kwamba ile barua ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 ya DC isifanyiwe kazi, maanake iwe inoperative pending determination ya application ndogo tulioisikiliza na kesi ya msingi ile ya namba 33 mwaka 2023. Tukamsave ile oda mkuu wa wilaya Nyamagana na mwanasheria mkuu wa serikali kama sheria inavyoelekeza. Wakasaini na wakapokea. Lakini mkuu wa wilaya Nyamagana akasema yeye ni mteule wa rais, hawezi kuelekezwa na mahakama. Kwa hiyo anakinzana na amri halali za mahakama kwa sababu eti ni mkuu wa wilaya na ni mteule wa rais. Basi tukaona isiwe tabu, tukaleta maombi rasmi Mahakama Kuu kwamba kuieleza mahakama kwamba amri zake hazisikilizwi na hazitekelezwi na mkuu wa wilaya Nyamagana kwa sababu tu ni mteule wa rais. Tumefungua maombi mapya ambapo tumeleta miscellaneous civil application namba 68 tukiomba Mahakama Kuu kwa nini simsummon mkuu wa wilaya Nyamagana na kumcommit kama civil prisoner kwa kudisobey valid legal court orders. Kwa hiyo tumesikilizwa na tumepeleka, tuliomba ex parte na inter partes, lakini mawakili wa serikali ambao wanamwakilisha mkuu wa wilaya na mwanasheria mkuu wa serikali wameomba walete kiapo kinzani, of which mahakama imekubali na imewapa siku 5. Kwa hiyo tutakuja tarehe 10 tena mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa inter partes. Kwa nini mkuu wa wilaya Nyamagana anayekataa kutii amri za mahakama halali asiwe committed kama civil prisoner?